Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mambo yanazidi kuwa ya moto kwa mwanadada Fahyvanny, mke wa Rayvanny bwana. Naona watu bado wanazidi kumshadadia sana. Tumeona Juma Lokole, tumeona ujumbe wake ambao aliuposti, lakini sasa hivi tunaona CARRYMASTORY naye bwana akaweza kumvaa. Unajua mwanadada huyu amekuwa star sana baada ya ku posti video na kusema baada ya kuposti hii picha akiwa photoshoot na nini, alafu akaandika kwamba huyu naona shabiki mmoja akaja akamwambia kwamba punguza stress shoga yangu, mume harudishwi kwa kufanya hivyo. Kujibinua binua, kujifanya fanya nini, kujifaragua.
Kujibinua binua, Huyo shabiki yeye alijua, huyo ni shabiki yake na Fahyvanny alijua Fahyvanny hayupo na mwanaume sasa hivi, hayupo na mume wake.
Yeah, hayupo na Rayvanny.
Yeah, maana yake ndo akaja akasema kwamba mme harudishi kwa kujibinua binua, kwa kumuonyesha si ni nini.
Kumuonyesha kwa wowowo.
Yeah, wewe punguza
kumuonyesha kangowowo, kumuonyesha kangongingo.
Wewe tulia tu, fanya mambo yako mengine, hata mrudie au hata mrudie Mwenyezi Mungu tu, yani unaenda msikitini kila siku. Sasa mke wangu amebadilika, siku hizi anasali. Unaweza kurudiwa, lakini sio kwa kujibinua. Ilikuwa ni mawazo au maoni ya huyu shabiki. Sasa Fahyvanny akasema nyinyi hamnijui, huwa anapitaga na watu kama nyie.
Ya, nyie watu kama nyie ndo aga nawapenda sasa. Sasa Fahyvanny akaja akamwambia kwamba pole shoga. Mimi anasema kwamba pole shoga. Mume mimi ndo haniachi dada. Mimi ndo mwanamke wake wa maisha. Kiufupi kwangu ndo kashafika. Na desturi ya Watanga ni kwamba hatujui, hatujafunzwa kuacha mwanaume, bali tumefunzwa kuwanyenyekea kwa nyama tamu ya ulimi. Anasema kwamba so kuachwa mimi bado sana, chukua kiti ukae.
Juma Lokole anakuambia mzito sana.
ujumbe mzito Anasema yeye Rayvanny hawezi kuchomoa, Rayvanny hawezi kutangatanga, anapewa nyama tamu ya ulimi.
hawezi kuchomoa. hawezi kwenda sehemu nyingine,
Sasa sijui nyama gani hiyo.
Juma Lokole anasema kwa nyama gani alionayo huyu? Kwamba anampa kwa nyama tamu ya ulimi. Juma Lokole anasema kwa nyama gani alionayo huyu, alionayo huyu. Nyama ipi alionayo anayoimiliki huyu mdada ya ulimi tamu.
Ya ulimi tamu. Sasa CARRYMASTORY bwana ameona ujumbe na amekuja kuposti na kusema kwamba dada, kurudiwa nao unaanza kujisahau, unaanza majigambo. Hey, kwani vina muda basi? Anasema sasa hivi tu Rayvanny atalitibua. Mume hasifiwi bibi wewe.
Usimsifie mwanaume. Yaani hata kama unampenda.
Ndio maana hata Mwijaku aliweza kusema Vanessa Mdee amejichanganya sana. Kumsifia na kuona kwamba na kumpa
thamani kwamba bila
kubwa yeye asingekuwa anaishi,
isingeishi, huenda ningekufa. Mwanaume hapo anajisikia proud, anasema kwamba bila mimi huyu hapa anaweza kufanya kitu kibaya zaidi ili umie zaidi. Mwanaume aaminiki, hata kama hata sio mwanaume tu, hata mwanamke pia haitakiwi uonyeshe unampenda naye akajua kwamba huyu nimeshamshika. Ibaki siri yako moyoni kwamba ninampenda sana mke wangu. Ibaki siri yako moyoni nampenda sana mume wangu. Muonyeshe baadhi ya vitendo tu vya kumpenda, lakini sio kwamba mpaka hivi unajanika, mimi bila wewe nakufa, mimi bila wewe. Mwanaume anaweza kufanyia akakupiga tukio kweli na ukafa, na unapigwa tani 7 za mchanga inaishia pale. Umeona, sio maisha. Unajua kumwamini binadamu, akwambia trust nobody, usimwamini mtu yoyote. Yaani simwamini yeyote.
Lakini huyu anasema kwa utaalamu wa Tanga, Rayvanny anapewa nyama tamu ya ulimi, Hana pa kwenda Rayvanny.
hana pa kwenda. Hakurupuki. Ni hatari.
Wacha tuwasomee comment za watu hapa. Anasema kwamba mwanaume mwenyewe Rayvanny. Lo. Sasa eti mwanaume mwenyewe
Rayvanny hawamuelewi au?
Sijui.
Kwamba au hawamwamini kwamba haaminiki kwamba unamsifia mwenyewe, mwanaume mwenyewe ndio Rayvanny. Labda asha kumfika hata yeye mdada akamuimba hata DM. Ndio maana amesema mwanaume mwenyewe ndio Rayvanny huyo. Haya, endelea.
Labda Rayvanny alishagawahi kumvaa akajaa mkenge.
Akasha kurusha mistari, akamwambia vipi mimi nimekuelewa vipi, alafu anatokea mke wake anaanza kumsifia mume wangu mwenyewe mwaminifu. Kumbe wale ambao washawafika sema cheka anasema eti mwaminifu, ona message hizi hapa mume wake ananitumia. Ni hatari sana.
Sasa kwamba tena moto Fayvanny, waambie ukweli, sisi waga tuachwi, watu wa Tanga. Akee atulie na kibanda ajenge shwaini zake huyo.
Da. Kwa hiyo wanajikubali Watanga. Hivi nyie mna nini nyie? Jamani, wanatugeza ambaye kuna mdada mmoja anatokea Tanga, basi anicheki, nitatoa namba yangu baadaye. Ili tu nione mna tofauti gani na watu wengine.
Kunaweza kwamba mnacheka kwa dharau, yani kama ulikuwepo. Kwa kwamba kumbukeni wamezaa wale, hebu fungeni midomo jamani. Kwa sababu kwamba mji huu na mambo. Kwa sababu kwamba mbona kamganda mwenzio hivyo, hata ana kwamba atakunyanyasa kweli yani. Kwa sababu kwamba pwani uwaga hatuachwi, bali sisi ndio tunaacha. Kipu ite hapo mtanga mwenzangu Fayvanny. Kwa sababu kwamba mwanaume wako wakati wote mademu mnajiremba. Kwa sababu kwamba halafu mwanaume anayemwongelea hapo mwe anatia huruma walai. Kasahau kama ile nafasi ya mtu kaa. Sijawahi kwa kweli binadamu, si kwamba sijawahi kwa kweli binadamu ndo nimuongelee hivyo, kama ameingia nafsini mwake. Hawa watu hawa walomkana Yesu hawa. Kwa sababu kwamba anasifiwa kukicha. Kuna sababu kwamba hivi wigi kama katoka kuzimu ise. Kwa sababu kwamba wanaoishi Dodoma Wasukuma. Unaona anatangaza nywele. Kwa sababu kwamba hivi anasema kwamba huu ni wivu tu unakusumbua wewe, mwacheni ajiachie mapenzi matamu jamani. Kwa sababu kwamba aisee Fayvanny unajua kuwakomesha, eti ndo unachua kuwakomesha. Kwa sababu kwamba kabisa Tanga moja hiyo. Kwa sababu kwamba Tanga yenyewe mbumbuli unasafiri, kwamba usafiri Shabalai.
Da.
Hawa watu wa Tanga wanasema kwamba Tanga yenyewe bumbuli unasafiri Shabalai.
Labda watu wa Tanga wanajua wenyewe. Bumbuli. Shabalai.
Kwa sababu kwamba sijui unajikutaga nani huyu, eti nyota yake yenyewe inagoma kabisa. Kwa sababu kwamba wataachana tu, kwani hao ni anasema kwamba mpaka wasiachane. Kwa sababu kwamba Fayvanny jigambe zaidi mama, na kupenda sana, wakomeshe watu wanaokusema, wakoseshe usingizi kabisa.
Okay.
Kwa sababu kwamba na wewe ni mjinga sana, unajichukua kwamba unamchukuaje mume wa mtu? Rayvanny mzuri bwana. Kuna sababu kwamba mume asifiwi. Kuna sababu kwamba nakupenda sana Fayvanny, asante kwa hilo jibu. Kwa sababu kwamba mshukuru nani, maana sijui angekuwa wapi sasa hivi, mdomo koma mimi. Kwa sababu kwamba mume hawala, mume anakuwa mfupi vile ana chembe chembe za kishambenga. Kuna sababu kwamba Tanga raha bwana. Kwa sababu kwamba wewe Kari unataka usifiwe wewe. Kwa sababu kwamba walimwengu mna mengi jamani. Fayvanny adorable one. Waache waongelee, lakini kama kupendwa unapendwa sana mama. Kwa sababu kwamba mumuache Fayvanny bwana, ari raha zake kwa bongo, mbona mna gubu. Kuna sababu kwamba time will tell. Kuna sababu kwamba vikimkuta atajuta kujigamba. Kuna sababu kwamba wewe nawe ndo maana umekonda kama mimi, fyu ulitaka usifiwe wewe. Kuna sababu kwamba huyu mwanga haachi aibu ndogo ndogo, jinga. Kwa sababu kwamba tunakupenda sana Fayvanny. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha kwenye akaunti ya CARRYMASTORY. Baada ya kusema kwamba Rayvanny karudi, mwanamke kaanza kujimwambafai.
Anza kujimwambafai.
Weka comment yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.